Katika Sauti ya Rhapsody, tafakari neno la Mungu kutoka Rhapsody of Realities. Leo ni Ijumaa, Oktoba mosi, 2021. Mimi ni Zawadi Machibya. Ujumbe wa leo unasema uzima unafanya kazi ndani yako. Neno letu la msingi linatoka katika kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 12, nalo linasema, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote kwa sababu wote wamefanya dhambi. Kupitia makosa ya Adamu, kifo, mauti ilitawala na kuhamishiwa kwa watu wote. Kifo ni nini? Wengi wanafikiri kifo ni suala la kukoma kwa maisha, lakini kuna zaidi ya hilo. Kwanza, kifo ni kufukuzwa, ni kuondolewa kwa uwepo wa Mungu, Roho wa Mungu na ushawishi wake kutoka kwenye kiumbe chochote kile. Uhai unatoka kwa Mungu. Kwa hiyo chochote ambacho hakijahuishwa au kuvuviwa kwa uwepo wa Mungu au Roho wake hakiwezi kuwa na uhai. Sayansi pamoja na ugunduzi wake wote haiwezi kuumba, haiwezi kutengeneza au kutoa uhai. Wanalazimika kupata uhai kutoka kwingine ambako Mungu tayari alikwisha kuutengeneza au kuuweka. Chochote kinaweza kutengenezwa, lakini hakiwezi kuwa na uhai kisipoguswa au kupata kuhuishwa na kile ambacho tayari kina uhai. Pili, kifo ni uharibifu wa uumbaji na matokeo ya kuondolewa au kufutwa au kutenganishwa au kutawanywa kwa kitu kutoka kwenye muundo wake wa asili. Chochote chenye uhai kimehuishwa na Mungu, kina uwepo wa Mungu na kimeguswa na Roho wa Mungu. Lakini Shetani aliyekuwa na nguvu ya kifo yu kinyume na hilo. Anafanya kazi kuelekea kuondoa au kukatisha huo uwepo au uhai. Kifo kinaanza na uharibifu wa uumbaji. Kama una maji safi ndani ya chombo na kisha ukadondoshea uchafu kidogo ndani yake, yanakuwa yamechafuliwa au kuharibiwa. Sasa yanakuwa na kiwango chini ya usafi uliokuwepo wa 100%. Kifo kinaanza na uharibifu wa uumbaji, kubadilishwa kwa kitu na kukifanya kiwe na kiwango duni au kupunguza utukufu wake kuliko kilivyotakiwa kuwa nao. Shetani analenga kuharibu na hatimaye kuondoa kabisa ule uumbaji wa asili uliokuwa tangu awali. Kwa mfano, mwili wa binadamu unapokuwa hauna uhai, unapokufa, roho inaondoka na mwili hatimaye unaoza, kubadilika kuwa maji na udongo. Shetani anachukia uumbaji wa Mungu na anatafuta kuuharibu. Ndio maana ugonjwa unaposhambulia mwili ni uharibifu wa afya ya mtu. Lakini ashukuriwe Mungu, ahimidiwe Mungu, Yesu alikomesha kifo. Biblia inasema Kristo Yesu aliyebatili mauti na kuufunua uzima na kutokuharibika kwa ile Injili. Rejea Timotheo wa pili sura ya 1 mstari wa 10. Haleluya! Kifo kimekomeshwa, kimefutwa. Ndani ya Kristo umeingizwa ndani ya kutokufa, ambako kila kitu chenye asili ya ulimwengu huu kinatoweka. Kwa kuwa uhai na uzima unafanya kazi ndani yako na katika kila kitu kinachounganishwa nawe, kwa sababu uko katika ulimwengu wa uzima wenye uhai. Umehamishwa kutoka mautini na kuingizwa uzimani. Rejea Yohana sura ya 5 mstari wa 24. Katika Warumi sura ya 5 mstari wa 17 neno linasema, zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja Yesu Kristo. Maombi. Mpendwa Baba, nakushukuru kwa kuleta uzima na kutokuharibika nuruni kupitia Injili.
Ambako mauti inatenda kazi duniani, basi uzima unafanya kazi ndani yangu na kwa kila kitu kinachohusishwa au kuunganishwa nami. Yesu amekomesha kifo. Na sasa kwa sababu anaishi, ninaishi. Nina ushindi mkamilifu. Uzima wa Mungu usiopungua ndani yangu. Haleluya! Masomo zaidi tunapata kutoka katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 11 na 12. Neno linasema, na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele, na uzima huu umo katika mwanawe. Yeye aliye naye mwana anao huo uzima, asiye naye mwana wa Mungu hana huo uzima. Na pia katika Yohana sura ya 5 mstari wa 24 neno linasema, amin, amin nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzima. Na pia katika Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 7 hadi wa 12 neno linasema, lakini tuna hazina hii katika vyombo vya udongo, ili adhama kuu ya uwezo iwe ya Mungu, wala si kutoka kwetu. Pande zote twadhikika, bali hatusongwi; twaona shaka, bali hatukati tamaa; twaudhiwa, bali hatuachwi; twatupwa chini, bali hatuangamizwi. Siku zote twachukua katika mwili kuuawa kwa Yesu, ili uzima wa Yesu nao udhihirishwe katika miili yetu. Kwa sababu sisi tulio hai siku zote twatolewa tufe kwa ajili ya Yesu, ili uzima wa Yesu nao udhihirishwe katika miili yetu ipatikanayo na mauti. Basi hapo mauti hufanya kazi ndani yetu, bali uzima ndani yenu.
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya. Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kama una ujumbe kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.